Là, on va poudrer. Sans pitié aux salopards.
D'ici peu là, on va récupérer Kanyabayonga et Kirumba.
On va récupérer toute l'intégrité qu'on a perdue.
Voilà, c'est la force armée de la République démocratique du Congo.
Oui, c'est ça. Vous parlez de la force aérienne, c'est ça.
C'est la force aérienne.
Ah, ouais. Bomae! Bomelanga ye!
Naam, ni majira ya mchana mpendwa msikilizaji, tunakuletea taarifa kwa ufupi kuhusu yote yanayojiri sehemu mbalimbali mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Natumai kwamba uko salama usalimini. Kwa hivyo nakukaribisha na moyo mkunjufu kuweza kujiunga nasi katika taarifa yetu ya habari ya mchana wa leo, ikiwa ni tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka wa 2025. Kama kawaida, mpendwa msikilizaji, tuko hapa kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea huko kwenye uwanja wa vita jimboni Kivu ya Kusini, lakini pia jimboni Kivu Kaskazini. Hivyo nakusihi ili uendelee kupata habari za nchi, hakikisha tu una subscribe channel hii, una comment, lakini pia unasambaza habari zetu kwa walio wengi zaidi. Na habari kuu mchana wa leo utajielekeza huko jimboni Kivu Kaskazini ambako jeshi la taifa limeshambulia tena ngome za waasi wa M23. Kuna hayo na mengine mengi, ambatana nasi.
Bomae! Bomelanga ye! Bomae! Bomae!
Naam, kama kawaida mpendwa msikilizaji, nilivyokuarifu ya kwamba tuko hapa kukuletea habari kutoka huko kwenye uwanja wa vita ili upate kufahamu jinsi mambo yanavyozidi kwenda. Mapambano makali yameripotiwa sehemu mbalimbali jimboni Kivu Kaskazini, lakini pia jimboni Kivu ya Kusini. Na sasa tuanze na habari kuhusu mashambulio ambayo yametekelezwa tena na jeshi la taifa FARDC wakishirikiana na wazalendo kwenye ngome za waasi wa AFC M23 huko Walikale. Waasi wa AFC M23 wamepata tena shambulio jipya la angani lililofanywa na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC katika wilayani Walikale mkoani Kivu Kaskazini. Mashambulizi hayo yalilenga ngome ya waasi iliyoko maeneo ya Muhunga Burumbi karibu na Kashebere katika kikundi cha Lubarike usiku wa kuamkia leo Jumanne tarehe 28 Oktoba. Kwa mujibu wa vyanzo vilivyoko Kashebere, shambulio hilo lilitekelezwa majira ya saa 8 usiku baada ya ndege isiyokuwa na rubani aiza drone ya FARDC kufanya doria angani kwa takribani saa moja kabla ya kutekeleza mashambulizi kwenye ngome hizo za waasi wa M23. Hadi sasa bado hakuna taarifa rasmi kuhusu idadi ya vifo au majeruhi, lakini hali ya wasiwasi na hofu inaendelea kutanda miongoni mwa wakaaji wa Kashebere. Ni vyema kukumbuka kuwa wiki moja iliyopita ngome nyingine ya waasi wa AFC M23 huko Busika karibu na Kashebere pia iliweza kushambuliwa na ndege isiyokuwa na rubani ya jeshi la taifa FARDC na kusababisha vifo na uharibifu wa mali. Mpendwa msikilizaji, hizi ni za moja kwa moja kutoka huko kwenye uwanja wa vita. Na tukisalia bado huko huko kwenye shamba la mapambano jimboni Kivu Kaskazini, maeneo ya Masisi, ni kwamba kumetokea mapigano mapya kati ya waasi wa AFC M23 na wapiganaji wa Wazalendo asubuhi ya leo Jumanne tarehe 28 Oktoba mwaka wa 2025 katika eneo la Kunyumba lililoko kwenye barabara ya Nyabiondo Mutongo katika wilayani Masisi mkoani Kivu Kaskazini. Vyanzo kutoka eneo hilo vinaripoti kuwa waasi wa AFC M23 walishambulia wapiganaji wa Wazalendo, lakini walilazimishwa kurudi nyuma baada ya mapambano kuwa makali kati yao na kundi la Wazalendo. Hadi sasa idadi kamili ya vifo au majeruhi haijajulikana. Inadaiwa kuwa waasi hao walikuwa wanajaribu kuendelea kusonga mbele kwa ajili ya kuweza kuchukua ngome ambayo walipoteza takriban mwezi mmoja uliopita, lakini kufuatana na jinsi ambavyo wazalendo walivyojipanga kwenye mapambano hayo, waliweza kuwarudisha waasi hao sehemu ambayo walipotoka na kubaki na udhibiti wa maeneo hayo. Kutokana na mapambano hayo, usafiri katika barabara ya Nyabiondo Mutongo imesitishwa kwa muda, huku hali ya utulivu wa tahadhari ikishuhudiwa katika eneo la mapigano.
Walikale. Mapigano mapya yameripotiwa tena tangu alfajiri ya leo Jumanne tarehe 28 Oktoba kati ya waasi wa AFC M23 na wapiganaji wa Wazalendo katika eneo la Kibati lililoko kwenye kundi la Luberike katika wilayani Walikale mkoani Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa vyanzo kutoka maeneo hayo vinaripoti kwamba wapiganaji wa Wazalendo waliotokea katika njia ya Mibaa Mungazi walianzisha mashambulizi ya wakati mmoja dhidi ya ngome za waasi wa AFC M23 kwa Kibati majira ya saa 10 asubuhi kwa lengo la kuchukua udhibiti wa eneo hilo ambalo limekaliwa mikononi mwa waasi wa M23 tangu mwezi Aprili mwaka huu. Milio ya silaha nzito na nyepesi imesikika katika eneo la mapigano, hali ambayo inaendelea kuleta hofu kubwa miongoni mwa wakaaji wa Kibati na vijiji vingine jirani. Hii ni mara ya tano sasa kwa wapiganaji wa Wazalendo kujaribu kuwatoa waasi wa M23 katika eneo hilo. Hivi karibuni Wazalendo walifanikiwa kuteka kwa muda sehemu ya Kibati, lakini baadaye walijiondoa na kuacha tena udhibiti wa eneo hilo mikononi mwa waasi wa M23. Hizi ni moja kwa moja mchana wa leo kutoka huko kwenye uwanja wa vita. Usisahau kusubscribe ili twende sambamba. Lubero. Jaribio la uvamizi lililofanywa na wapiganaji wa waasi wa ADF limefanikiwa kuzuiliwa asubuhi ya leo Jumanne tarehe 28 Oktoba katika mji wa Manguredjipa, eneo la machimbo ya madini lililoko kilomita 100 magharibi mwa Butembo katika wilayani Lubero mkoani Kivu Kaskazini. Wakaaji wa Manguredjipa wameambia media yako kuwa waasi hao walionekana kwa mshangao mkubwa majira ya saa 1:30 alfajiri karibu na shule ya sekondari ya Ngoma. Afisa mmoja wa utawala wa sekta ya Bapere ambako Manguredjipa ndiyo makao makuu yake amesema kuwa washambuliaji hao walitokea upande wa shamba la Mulewa katika mtaa wa Mangingi pembezoni mwa mji huo, wakikimbizwa mara moja na jeshi la taifa FARDC kwa ushirikiano na wapiganaji wa Wazalendo pamoja na UDPF ambao wako kwa wingi katika eneo hilo. Mashuhuda wanasema milio ya risasi endelea kusikika hadi majira ya saa 1 asubuhi kama alivyoripoti padri wa parokia ya Mtakatifu Yosefu wa Manguredjipa. Mmoja wa wakaaji amesema kuwa waasi waliingia karibu saa 5 alfajiri wakiwa kwenye shamba, lakini hawakufanikiwa kufika katikati ya mji, kwani walitokea upande wa ngome ya Wazalendo na jeshi la taifa FARDC lililokuwa tayari kwa ajili ya mashambulizi. Kwa sasa wakaaji wa eneo la kusini mashariki mwa Manguredjipa, hususan Braza, Mangingi na Matonge, wametoroka kuelekea katikati ya mji kwa usalama wao. Inadaiwa kuwa waasi walilenga kituo cha afya cha Malunguma, taasisi kanisa la Kiprotestanti. Uvamizi huu umetokea siku moja tu baada ya mapigano mengine kati ya FARDC, Wazalendo na UDPS dhidi ya ADF katika kijiji cha Ntembe kilichoko umbali wa kilomita kadhaa nyuma ya Manguredjipa. Nelson ameambia Amani TV Media kuwa tulisikia milio ya risasi siku nzima ya Jumatatu. Waasi hao walipenya hadi kufika maeneo ya Manguredjipa alfajiri, lakini kwa bahati nzuri hawakuingia usiku, kwani mvua kubwa ilinyesha na huenda tungeshuhudia vifo vingi. Mpaka sasa hakuna taarifa rasmi aidha idadi ya vifo au majeruhi, lakini wakaaji wameripoti kifo cha kijana mmoja wa kiraia aliyepigwa risasi alipokuwa anatoroka kutoka maeneo ya Mangingi kuelekea katikati ya mji huo wa Manguredjipa. Hizi ni habari zetu za mchana kwa ufupi kuhusu yale ambayo yanaendelea huko kwenye uwanja wa vita. Hivyo nakusihi kusubscribe channel hii, kucomment, lakini pia kusambaza habari zetu kwa walio wengi zaidi ili uendelee kuzipata kama kawaida. Hii ni Amani TV Media. Tuko hapa kukuarifu yote yanayojiri sehemu mbalimbali mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan huko kwenye uwanja wa vita. Niseme asante kwa kuwa nasi mchana wa leo. Bye bye.